Mratibu wa Simba Wekundu wa Chalinze, Wekundu wa Chalinze. Bwana mratibu, habari vipi?
Safi kabisa, mambo heri kabisa.
Safi. Wengi wanakutambua kwa mjomba, lakini majina kamili?
Naitwa Hussein Mramba, jina ambalo wazee wangu wamenipa, lakini sasa naona linaendelea kupotea taratibu, imebaki mjomba wa Simba, mjomba Simba. Mjomba ni mama bwana, kwa mjomba hakuna urithi.
Ukiwa kama mratibu wa Wekundu wa Chalinze, umejipangaje na kesho ujio wa wageni kutoka klabuni?
Namna tulivyojipanga nafikiri kama tunavyotambua, heshima tulioipata na uongozi wa klabu ya Simba makao makuu, tunu tulioipata kutoka kwa viongozi wetu wa Simba, ukiangalia mashindano yote toka timu yetu iasisiwe mwaka 1936 mpaka leo hii tunavyozungumza, tulishiriki shirikisho mwaka 93, tukaja 2003 kumtoa bingwa mtetezi Zamalek, lakini mpaka hivi tunavyozungumza klabu ya Simba kwa Tanzania hawajawahi kufanya tukio lolote la hamasa kubwa mikoani. Hii ni heshima ya kwanza kwa wanasimba wa Chalinze, ni heshima ya kwanza kwa watu wote wa mkoa huu wa Pwani. Tunu hii tulioipata kiukweli kwetu sisi tunasema tunawashukuru viongozi, tumejipanga kwa 100% kuhakikisha kwamba idara zote, nyanja zote, kila kitu kinakwenda vizuri kama kilivyokuwa imepangwa, kuhakikisha hamasa hii inafanyika ili kuweza kuhamasisha wakazi wote wa Chalinze na viunga vyote, ili ikifika tarehe 22 Wydad yule Mwarabu kama ndugu yake alitufanya sisi vibaya, sasa sisi tunamfanya vibaya kama tulivyofanya vibaya mahindi ya njano au mahindi ya msada.
Utofauti wa hamasa zilizopita na hii inayokwenda kufanyika kesho Chalinze, utofauti ukoje?
Utofauti wake ni mkubwa sana. Kwanza utambue matukio yote ya hamasa ambayo yalikuwa yanafanyika na meneja wetu wa habari na mawasiliano yalikuwa yakifanyika katika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hili ndio tukio la kwanza, narudia tena, Watanzania lazima muelewe, hili ndio tukio la kwanza linafanyika katika mkoa wa Pwani. Alafu heshima tuliyopata wekundu wa Chalinze, hatufanyi makosa siku zote, wengi wanatambua shughuli zetu hazina mbambamba, shughuli zetu sio ndogo. Ase, wana Chalinze wenzangu, wana wa Pwani na Watanzania kwa ujumla, mkuje Chalinze muweze kuweza kuona mambo yetu.